Kwenye headline za leo ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana, anaonekana kabisa kwamba Rick Ross bosi the anamuita kwamba Rich Forever. Rick Ross msanii wa Marekani ambaye ameonekana kuvutiwa sana na Hamisa Mobetto. Imekuwa ni mara ya pili kiukweli kutweet au kucomment kwenye Instagram yake. Leo imeonekana Hamisa Mobetto alikuwa amepose kwenye range, akionyesha kama vile kwamba anavutiwa sana na maisha ya range na nini. Basi Rick Ross alikwenda pale anamwambia kwamba vipi, unakuja Marekani au vipi? Hamisa Mobetto akaonyesha kwamba anamwambia nimepaki mabegi yangu yote, niko njiani nakuja. Ko jiandae, tukaweka na vi-emoji nini pale vya love nini, and then na kama kamdada hivi kanashangilia. Kwa hiyo inaonyesha kama kutakuwa na uhusiano fulani kinamna moja ama nyingine, au kinamna moja ama nyingine kwamba Mnyamwezi Rick Ross kasha mind pose la mtoto wa KTZ ambaye ni Hamisa Mobetto. Itakuwa ni couple aina yake kama itatokea. Lakini inaonyesha kama Rick Ross nini namna gani vipi amemind sana, kwa sababu sio mara yake ya kwanza. Mara ya kwanza ali post vi star star nini kama vi nani vinyota nini, akionyesha kumkubali sana bimdada, unaona katika pande hizi. Nafikiri katika vitu ambavyo vinaonyesha kwamba sasa Bongo tunasogea mbele kinamna moja ama nyingine, ni kama hivyo kwamba ilikuwa ni kitu kigeni sana kuona msanii au mrembwende kutoka Bongo nini kuona anasifiwa na watu wa mbele, mtu kama Rick Ross ambao ni icon kubwa sana pale Marekani na nini, leo hii ana tweet, ana comment kwenye Instagram ya msanii wa Bongo ambao ni Bongo artist katika upande wa films na upande wa mziki ni kitu kikubwa sana. Lakini sasa inategemea ame comment katika mtazamo upi. Inaweza kawa ame comment katika mtazamo wa mapenzi na anaweza kawa ame comment katika mtazamo wa kazi kama kazi. Sasa inategemea kwamba je, bibie yuko tayari kwamba labda kwenda Marekani kweli kwa ajili ya kazi au anakwenda kule kama kwa ajili ya couple nini. Unaona, hayo yote ni maisha. Kwa hiyo imeonekana kutrend sana leo hii of course kwenye mitandao ya kijamii, huku Rick Ross anaonekana kabisa kwamba anapendezwa sana na picha za bimdada nini, anaona kwamba ni anavutiwa sana, japokuwa ana watoto wawili na nini, lakini bado still yuko kwenye chat aina yake. Hamisa Mobetto japokuwa baada ya kutweet kwamba mpaka mabegi na nini, kiukweli inaonekana naye mwenyewe pia anafagilia hiyo swags kwamba jamaa anamuelewa, kwa naye pia anaelewa mambo yake. Nafikiri anaweza akatafuta siku moja nini namna gani vipi akaenda wala kumcheki mshikaji. Yeah, even inaweza ikawa kimziki au inaweza ikawa mambo mengine, chochote kinawezekana. So unajua tena siku hizi Bongo na Marekani just kama ni kama kulala na kuamka tu, ni karibu na nini, mambo mengi. So kitu kama hicho tunategemea chochote kinaweza katokea katika hao wawili, au inaweza ikawa tu ni posti za Instagram kama tunavyojua wasanii na nini. Lakini pia Hamisa Mobetto imemtrendisha sana, imemfanya kwamba aonekane ni mtu fulani ambaye anafuatiliwa pia na watu wakubwa na watu ambao wanafanya vitu vikubwa duniani. So sio mtu mdogo kihivyo, kwamba hajaishia kwenye mitindo tuna fashion na nini, lakini pia ameonekana kwamba akifuatiliwa na watu wakubwa kama wasanii kama huyo Rick Ross ambao ni anajiita Rich Forever. Ni mtu ambaye kwamba ana nafasi kubwa sana katika muziki wa Marekani. Lakini pia kwa Bongo nafikiri amewahi kufanya collab mara moja na msanii kama Diamond na nini, ila hajawahi kufanya na collab nafikiri kwa msanii wa kike wa Bongo. So inaweza ikawa ni golden chance kwa Hamisa Mobetto kama akisema kwamba tufanye ka collab ka msichana msanii wa kike kwa Tanzania, atakuwa ni msichana wa kwanza kufanya collab na Rick Ross, na nafikiri itakuwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana, itaweza ikatrend sana kwenye mitandao kama itatokea Rick Ross kufanya ngoma na msanii wa kike wa Tanzania Hamisa Mobetto. Lakini inategemeana kwamba inaweza ikawa ni ngoma kweli au inaweza ikawa pia na mahusiano. Nafikiri sasa hivi wasichana, mabinti wa kike wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mziki na kwenye vitu mbalimbali. Japokuwa sasa hivi kwenye upande wa films wengi wamekimbia kimbia huko, wako saizi zaidi kwenye mziki.
Kwenye mziki naona kama unawafikisha mbali. Kuna wengine leo tumeona kina Dayna Nyange nini wanapiga makolabo na kina Davido, vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana katika upande wa Tanzania, na hatuishii hapa, tunaendelea kukomaa kwamba wazidi kupambana zaidi na kufika mbali. Kama itakuwa ni relationship, basi itakuwa ni couple aina yake. Bongo tu Marekani ni couple aina yake kikweli. Kwa siku ya leo, hiyo ndo trending ya leo katika upande wa Instagram trending news. Hamisa Mobetto na Rick Ross, ebane, are you coming to America? Anamwambia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto anakuambia I packed my bags, I'm on my way kuja huko kwa ajili ya I don't know kwamba ni kitu gani, lakini ndio hivyo, chochote kinaweza kikatokea. Chochote kinaweza kikatokea, mambo yakawa mambo. Hii ni Dunia Leo TV Online, inakuletea news, breaking news na kila kitu ambacho kinahusu hizo trend mtandaoni, live na mambo mengine mengine.